Tutatazama na muda wetu unavyokwenda, lakini tutajitahidi wengi wenu wapate nafasi. Kwa kusema hayo, naanza na wale waliotangulia kuleta vikaratasi, kwa hiyo tutaenda kwa mtindo huo. Tutaanza na Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo. Mheshimiwa Reuben Nhamanilo Kwagilwa ajiandae.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia tena wa kwanza. Muda ukiniruhusu nitakuwa na maeneo matano. La kwanza ni swala la msingi wa kisera. Chama cha Mapinduzi kilibadili mwelekeo wa kisera za kiuchumi na kisiasa miaka ya 90. Na mabadiliko mojawapo kwenye sera za kiuchumi ni kwamba tuliachana na sera za serikali kuhodhi nyenzo za uchumi kama ilivyokuwa kabla. Miaka 20 ya CCM, CCM ilifanya tathmini kuhusu utekelezaji wa sera zake, na mwaka huo ikatoa tafsiri ya ubinafsishaji, na inasomeka hivi: ubinafsishaji hauna maana ya serikali kukabidhi mali ya umma kwa watu au taasisi binafsi. Ubinafsishaji maana yake ni mambo matatu yafuatayo. Kwanza, ama kuuza baadhi ya hisa za kampuni ya umma kwa wawekezaji binafsi, ama kuingia ubia na makampuni binafsi au watu binafsi wa ndani au nje ya nchi, kukodisha kampuni ya umma kwa taasisi au watu binafsi. Huo ndio msingi wa sera ya ubinafsishaji. Mkutano mkuu wa CCM wa 4 uliweka mazingatio mawili katika sera ya ubinafsishaji. La kwanza ni serikali kuchagua taasisi au mtu binafsi kwa uangalifu ili awe mtu au taasisi yenye uwezo wa fedha na teknolojia, ujuzi wa biashara wa soko linalohusika na manufaa kwa taifa. Pili, mkutano mkuu ulielekeza kwamba mashirika na rasilimali muhimu ambao ni msingi na nyeti kwa maendeleo ya taifa yanaendelea kumilikiwa na dola. Mkutano mkuu ukataja mashirika hayo na rasilimali hizo kwamba ni pamoja na bandari, reli, posta na simu na nishati. Ni kwa sababu hii, Mheshimiwa Spika, TANESCO mpaka leo 100% inamilikiwa na serikali. Ni kwa sababu hii reli inamilikiwa na serikali. Ni kwa sababu hii bandari na posta na simu zinamilikiwa na serikali kwa maana ya TCL. Kwa maelezo hayo, azimio lililopo mezani, Mheshimiwa Spika, lipo ndani ya sera za msingi za kiuchumi za CCM. Pili, azimio lililopo mezani halihusu bandari kuuzwa. Azimio lililopo mezani linahusu uendelezaji na uboreshaji wa utendaji wa bandari. Chama cha Mapinduzi kisingeruhusu serikali yake kuingiza azimio hapo la kuuza bandari kwa sababu ni kinyume na sera zake. Lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM kamwe asingeruhusu kuingiza azimio humu ambayo inauza bandari kwa sababu ni kinyume na serikali sasa. Lakini Mheshimiwa Spika, wabunge hawa waliopo hapa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wala wasingepokea azimio la namna hiyo. Kwa tuwatoe wasiwasi wa Tanzania. Tunachojadili hapa kipo ndani ya misingi ya kisera za kiuchumi wa CCM. Jambo la pili ni hofu ambayo imejitokeza. Mheshimiwa Spika, kwa unyeti wa bandari, mara baada ya kusikia taarifa hizi za ubinafsishaji wa bandari, wananchi wengi waliingia hofu. Na kusema kweli, sisi kama wabunge lazima tuzipokee na kuzielewa na kushughulikia hofu na hisia za watu wetu, kwa sababu sisi tunafanya mambo yetu hapa kwa kuzingatia mambo mengine, matakwa ya wananchi wetu. Kwa hizo hofu lazima tuzishughulikie, na naamini baada ya bunge hili tutakuwa tumefanya kazi kubwa ya kutoa hofu za wananchi wetu kuhusu jambo hili. Na kwa kweli kimsingi, tangu tuanze ubinafsishaji hakuna jambo lolote ambalo limewahi kupokelewa bila hofu. Mtakumbuka Mtakumbuka wakati tunabinafsisha NBC kulikuwa na hofu kubwa na mjadala ulikuwa mkubwa sana. Mtakumbuka mpaka TBL na TCC, hii kiwanda cha sigara, ilikuwa ni mjadala mkubwa. Mimi nakumbuka nilikuwa chuo kikuu mwaka 2005 2006, tuliamua kubega eneo kwa ajili ya kujenga Mlimani City. Tuliambiwa chuo kikuu kimeuzwa, lakini tulisimama imara, Rais Kikwete akatusimamia. Sidhani kama kuna Mtanzania leo atalalamika kuhusu Mlimani City. Lakini hofu ya pili inaeleweka. Mheshimiwa Spika, lazima tukubali kwamba hatuna historia nzuri sana kwenye ubinafsishaji. Kutokana na historia ya baadhi ya mambo, wananchi waliingia hofu, kwa sababu katika baadhi ya maeneo kwa kweli tulipigwa, lazima tukiri. Na kwa sababu hiyo hofu zinaeleweka. Na hofu hii Mheshimiwa Mkapa aliwahi kuieleza wakati wa NBC. Baada ya kelele kubwa sana za NBC, Mkapa alitulia akarudi, tatizo ni nini? Na akarekebisha wakati wa NMB. Ndio maana wakaambiwa nifanyeje, akashauriwa kwamba NMB serikali iwe na ubia, lakini vile vile ili ipate mtaji, watumishi wako wote wa serikali na wengine wapitishie mtaji wapi? NMB. Ndio maana leo unaona NMB ni taasisi imara inayofanya vizuri sana. Kwa hivyo katika mchakato wa ubinafsishaji, serikali imekuwa ikirekebisha pale panapohitajika. Jambo la tatu, sitaki kuzungumzia sana kwa sababu Mheshimiwa Waziri na mwenyekiti wameshaeleza kwamba azimio linahusu nini. Azimio hili kama walivyosema mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, tunazungumzia kuanzisha mahusiano ya kiuchumi na kijamii kati ya nchi mbili, serikali yetu na serikali ya Dubai. Ndio lilo hapa. Baada ya hapo tukishakuridhia, serikali inakwenda kufanya kazi yake ya kawaida ya kuingia kwenye mikataba. Kwa hiyo hapa tulipo, waheshimiwa wananchi, hatuna mkataba wa TPA na DP World. Wala hiyo sio kazi ya bunge hili, hiyo ni kazi ya serikali. Kwa hiyo jambo lieleweke. Na ukisoma mkataba huu kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri na mwenyekiti, Appendix 1 inazungumzia maeneo tutakayoingia kwenye miradi. Ni bandari ya Dar es Salaam. Akifanya vizuri, serikali inaweza kumwalika, ndivyo mkataba unasema, aende kwenye maeneo mengine. So it is not automatic. Tunazungumzia bandari ya Dar es Salaam na baadhi ya maeneo, berth 0, berth 1 to 4, berth 5 to 7. Kwa hiyo ipo wazi. Hili jambo lieleweke. La nne, waheshimiwa wabunge, sisi kama wabunge tuna jukumu pale ambapo tunaona kuna upungufu, kwa kuzingatia hisia za watu na hofu zao na mapendekezo yao, kurekebisha pale ambapo inahitajika kurekebisha. Na mimi nataka kupendekeza kwa kuzingatia ibara ya 22, kwa sababu pia watu wanasema mkataba huu hauna namna ya kurekebisha. Mkataba unarekebishika kwa ibara ya 22 imeweka wazi kwamba inawezekana kurekebisha. Kwa sababu kengele imelia, nitaachia hapo. Lakini nataka kupendekeza maeneo ya kurekebisha yakafanyiwe kazi. Moja ni swala la time frame. Hili limezungumzwa sana na wananchi kwamba mkataba hauna time frame, na wataalamu wetu wametoa maelezo kwamba mikataba ya namna hii kimataifa ni kawaida kutokuwa na time frame. Hata hivyo, waende wakaangalie. Sisi ni bunge la taifa, wala sisi sio bunge la kimataifa. Kama hizo ndio hisia za wananchi na ndio matakwa wananchi, angalieni uwezekano wa kurekebisha. Hata mkisema not exceeding 25 years, that is fine, ili kutoa hiyo hofu. Eneo la pili, ibara ya 23 ile ya 4, kile kipengele kingeweza kuondoka, ile ambayo inaeleza kwamba mkataba uvunjike. Kimsingi mkataba unaovunjika mle mle ndani. Kwa angalia lugha iliyotumika ili kuwaaminisha, kuhakikishia Watanzania kwamba inawezekana kuvunja mkataba. La tano la mwisho, Mheshimiwa Spika, ni mambo ya kuzingatia kwenye mikataba ijayo kwa wataalamu wetu. Yapo mengi, lakini la kwanza kwenye ile bandari yetu pale, kwenye ile anapopewa ile kwenye appendix 1, kimsingi ni maeneo ambayo tumeshafanya uwekezaji. Kwa hiyo tunatarajia mkataba ambao mtaingia utafoka zaidi kwenye eneo la uendeshaji kuliko uwekezaji. La pili, kwa maoni yangu, ni eneo la mifumo ya TEHAMA.
Hili ni eneo sensitive, linahusu usalama wa nchi. Tuombe sana watu wetu wa TCRA na e-government wawepo, asiachie mwekezaji peke yake, lazima watu wetu wahusike kikamilifu pale. La mwisho, Mheshimiwa Spika, kila nchi, kuna nchi ambazo zimebahatika kuwa na waasisi, zingine hazina. Sisi ni moja ya nchi ambayo tuna waasisi, kama ilivyo Marekani, wana George Washington, rais wao wa kwanza, aliwaachia misingi. Msingi mkubwa ambao Marekani wanaulinda kwa wivu mkubwa ni liberty, kwa sababu ndio waliachiwa, kwa maana ya uhuru wa watu wao. Sisi tuna waasisi nchi hii, Julius Kambarage Nyerere, Sheikh Abeid Karume ndio waasisi wa taifa hili, na walituachia misingi ambayo kama ilivyo kwa Marekani tunapaswa tusiguse. Msingi mama wa taifa hili, Mwalimu alisema silaha na sifa yetu kubwa ni umoja. Kwa hiyo nchi yetu ni ya mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Bila shaka tutatofautiana kimtazamo kuhusu sera na mikakati, lakini kamwe tofauti zetu zisiende kugusa misingi mama ya nchi hii. Mimi Kitila Mkumbo natoka kijiji cha Mgera, kata ya Mtoa, tarafa ya Ishelui, wilaya ya Iramba, Singida. Lakini mimi ni mbunge wa jimbo la Ubungo, Dar es Salaam. Hilo limewezekana kwa sababu ya umoja wa nchi hii. Kuna nchi ambazo wabunge wao ni wabunge wa makabila, sio Tanzania. Tunatamani huko tuendako, watoto wangu, watoto wa jukuu zangu mimi, atoke Iramba akagombee ubunge Pemba, atoke Pemba akagombee ubunge Bukoba. Kwa hivyo tuwaombe, tuwasii wanasiasa na sisi viongozi, tuepuke kauli ambazo zinagusa misingi mama, tutofautiane kisera, hiyo inatosha. Mwisho, Mheshimiwa Spika, naomba nitoe wito kwa wataalamu wetu. Wataalamu wetu mmesikia, dakika moja tu Mheshimiwa Spika. Wataalamu wetu mmesikia hofu, hisia na matamanio ya Watanzania. Watanzania hawapingi ubinafsishaji wa bandari, wanataka mikataba iwe mizuri. Kwa hiyo wataalamu wetu lizingatiwe hilo.
Ngoja, Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nakusikiliza mchango wako hapa mwishoni hapa, samahani Mheshimiwa Profesa, badala ya ili neno ubinafsishaji linaweza tena kutuma ujumbe mwingine. Nadhani kuna tofauti ya uwekezaji na ubinafsishaji. Hitimisha hoja yako sekunde 30.
Kwa hiyo waheshimiwa wataalamu wetu mzingatie hiyo ili uwekezaji uwe mzuri. La mwisho, bunge lako Mheshimiwa Spika tuliombe katika na kuanza nayo, tuombe mikataba itakayoingiwa ije hapa kwa mujibu wa sheria ambayo tunayo, kwa sababu ni nyeti, ni muhimu. Ije mikataba hii tuipitie kama ambavyo sheria inasema, itakuwa ni jambo la msingi sana. Baada ya kusema, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.